Young Lunya bwana, kama unavyomuona huyo ndo Lunya bwana, anasherekea kutokana na tuzo ambayo ameweza kuipata.
Wao wenyewe wananiwaza vina kama Faridi Kubanda, ndo maana anadondosha mawe juu ya mawe. Mwanza Mwanza watakubali bilau bish, demu unayempenda ndo anapiga bilau beach. Ukikutwa na mke wa mtu bilau bish, utachagua upigwe kavu aona vilainish shi walizani nayofuata na haribu.
Neno moja tu, neno moja tu Lunya kwa mashabiki zako. Neno moja tu kwa mashabiki zako usiku wa leo kutokana na tuzo ambayo umeweza kuipata. Mbuzi. Neno moja tu kwa mashabiki zako kwa
Thank you so much. Mwamba leo.
Bwana Lunya amekutana na Sholo Mwamba, lakini kama unavyoona vibe ni kubwa, watu wanasherehekea tuzo ambayo wameweza kuipata. Hapa tuko JNICC siku ya leo na kulikuwa kuna tuzo za TMI Tanzania Music Award ambazo zilikuwa zinaendelea hapa, lakini pia namuona Sholo Mwamba yuko na kigoma chake hapa, yuko na raia ambao watoto Uswahilini hawa, wenye muziki wao wa singeli wamekuja kuchukua tuzo zao. Tunafahamu kwamba leo Sholo Mwamba ameweza kuondoka na tuzo hapa, tuzo mbili. Sasa lazima kidogo Uswahilini kuwe na vibe. Huku kwetu waga tukipata vitu tunakuwa tunashangilia sana. Bwana Sholo, mambo vipi? Ndugu
Kazi ipo, wenye uwezo.
unazungumzia vipi hapa tuzo ambazo wamezipata leo?
Wenye uwezo.
Watu wana vibe sana na hawawezi kuzungumza. Huyo alikuwa ni Sholo Mwamba, yuko hapa na watoto Uswahilini wanazidi kusherekea. Sisi kama Bona TV tuko hapa tukikujuza tu yale yote ambayo yanaendelea hapa. Basi baki na sisi muda wote.